هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mwalimu wa dini ya Kiislamu ambaye anatoa mawaidha mbalimbali ambayo yanawafikia vijana wale wote ambao wanamsikiliza wanapata tiba, au si bwana, ambayo ni tiba ya ubongo. Mwisho siku unaweza ukawa umesahau hiki, lakini ukimsikiliza maneno yake unayakumbuka. Sheikh Shafii, kwema?
Naam bwana, kabisa kabisa.
Uko poa kabisa?
Mi niko fresh, nashukuru Mungu, sijui nyinyi bwana.
Sisi tuko poa kabisa.
Basi lete habari zetu.
Sawa, sasa nimekuja leo nimeona mdogo wako, naweza nikasema mdogo wako au msanii Harmonize, anajulikana jina maarufu kama Konde Boy, ametalakiana au ameachana na aliyekuwa mpenzi wake, kwa sababu alikuwa anasema kwamba yupo tayari kumwoa na akimuoa huenda mambo ya yale ambayo mlikuwa mnasema kwamba viongozi wa dini mnamtuhumu kwamba anatakiwa aoe, achane kufanya zinaa, na hivi sasa yale mapenzi yake hayapo tena na mpenzi wake.
Mm, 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 mm. Kwani Harmonize alishawahi kuoa?
Hajawahi kuoa, lakini alikuwa na mchumba.
Yaani nakusudia yani huyu mchumba wangapi? Wangapi huyu?
Huyu kama wa nne hivi.
Wewe unaona muoaji huyo? Ina maana wanne wote hao hawako sawa, yani yeye ndio yuko sawa, sio? Yaani lazima kwanza ujiulize hilo swali. Yaani huyu anasema anataka kuoa, unamuona muondo. Mbona nikakuuliza kwani alishawahi kuoa? Hajawahi kuoa. Na je, alishawahi kuwa na wanawake?
Aliwahi kuwa nao.
Alikuwa nao. Kwa hiyo wewe ndio eh?
Na wengine ameoa kabisa. Na wengine alifunga nao ndoa kabisa.
Kweli Harmonize kashawahi kufunga ndoa?
Na Sala.
Alifunga naye ndoa kabisa kabisa.
Wakati ametoka WCB.
Lakini kuna wengine aje na huyu alimuacha manake. Alimuacha manake.
Waliachana.
Unajua kuna kitu kinawadanganya sana. Ule umaarufu wanadhani wanaweza kumchezea kila mwanamke.
Okay.
Hakuna kitu kibaya sana ukishajiona kwamba una uwezo wa kumchezea kila mwanamke na unahisi kwamba ukifunga ndoa na mwanamke mmoja utakuwa umejifunga.
Tuko umejifunga.
Utakuwa umejifunga yani wewe kwa yule mwanamke, si ushafunga naye ndoa ndo mke wako wa halali. Kwa hiyo pengine kule utakuwa unaenda kufanya matendo ambayo sio mazuri na ambayo yatakusababishia upate dhambi.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu wao Mungu amemweka pembeni, hawana shida naye, hawalitaki hilo jambo, wanataka kuendelea na mambo yao mengine.
Pande zangu. Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ndio, wanataka kuendelea na vitu vyao vingine vya kijamii. Kwa hiyo kuchezea wanawake wao ni kitu cha kawaida, na wanawake wenyewe wanapenda kuchezewa na watu kama wale, aidha kwa umaarufu wao, superstar wao, vitu gani, kwa sababu Harmonize anafanya vitu vya ovyo sana sana, mara kajichorachora matatu, alafu nasikia ni Muislamu. Sasa Muislamu gani wewe ambao unafanya vitu vya ovyo kabisa? Mara unalewa, mara mabangi, mara kitu gani, yote stori hizo napatapata katika mitandao huwa naona. Kwa hiyo mtu kama akishafikia hatua kama ile, wewe unadhani atatoa, ataoa, anamjua Mungu kwa lipi? Yaani anamjua Mungu kwa lipi?
Hawezi kuoa.
Hawezi kuoa kwa sababu shida yake sio kuoa. Kuoa manake umefanya jambo la kumtii Mungu, na yeye hana shida ya kumtii Mungu. Shika kauli hiyo, kuoa ni kufanya jambo la kumtii Mungu.
Kwamba hata ukitaka kufanya dhambi ya zinaa unajua kabisa mke wangu hata akijua itakuwa
Ehe, na lile jambo kuoa kwenyewe ni jambo la kumtii Mungu, na wao matendo yao sio ya kumtii nani.
Mungu.
Kwa hiyo atafanyaje jambo la kumtii Mungu?
Okay.
Sikiza Kiswahili iko.
Nakuelewa.
Kuoa ni jambo la kumtii Mungu, na wao matendo yao sio ya kumtii Mungu.
Oh.
Kwa hiyo akifanya kuoa manake kamtii nani?
Mungu.
Na yeye shida yake sio kumtii Mungu,
Shida yake.
kufanya maasi, kuendelea na kumwasi Mungu, kwa sababu anachokifanya Harmonize ni kuielezea jamii, kuipa nafasi ya kumwasi Mungu. Unajua watoto wetu walivyo, wana watoto wadogo leo ukiwaita watoto wadogo niimbieni kasida hawajui, au nitajieni mtume ni nani hawajui, lakini waambie nipe nyimbo ya Harmonize 1 2 3, anashuka mistari kama ana akili.
Hawajui.
Kwa hiyo kafanikiwa kuimezesha jamii kumwasi Mungu. Tatizo hilo, yani tatizo kubwa sana.
Mwasi Mungu tatizo.
Yani wewe unatumika kioo cha kuwaambia wanadamu wa muasi Mungu.
Okay.
Umeelewa tatizo hili?
Tatizo.
Yaani wa Mungu siku akifa atawakamata hawa, wallahi wa billahi watapata kifo kibaya sana. Bora ufanye dhambi usihamasishe ile dhambi.
Kuliko kufanya dhambi unahamasisha.
Unaihamasisha ile dhambi ifanywe. Maana ukiona mtu anafanya betting, ana betting yake. Betting ni kamari. Umeelewa? Betting ni kamari.
Ni kamari.
Kwa hiyo mtu akishiriki katika betting anatangaza kamari, maana yake ana ugomvi na Mungu mkubwa sana.
Mungu anawaambia mashehe wakataze kamari, yeye anasema mimi shetani ananiamrisha niweke kamari mbele.
Kama.
Muona ugomvi huo? Kwa hiyo Harmonize hawezi kuoa hata siku moja, hawezi kuoa. Mimi nakwambia hawezi kuoa kwa sababu yeye lengo lake ni kumwasi Mungu, kumuoa ni kumtii Mungu.
Mm.
Kwani hata ndoa yenyewe anajua maana yake nini? Sio unaoa tu, lazima ujue ndoa maana yake nini.
Atakuwa anajua bwana.
Ajui yeye ndo. Unajua shida yenyewe kwamba ukichukua hujui maana ya ndoa, ukiwa hujui maana ya ndoa itakupa shida sana.
Mm.
Ukiwa hujui maana ya ndoa itakupa shida. Yaani wewe kwa nini unaoa?
Lakini huwa anaenda msikitini mara moja moja. Atakuwa anajua
Anaenda hata shetani katika Biblia anasema Mungu mmoja.
Mungu ni mmoja tu.
Shetani mwenyewe anasema Mungu mmoja. Sasa itakuwa wao bwana. Ndoa hajui. Unajua ukijua ndoa.
Mm.
Yaani nikikuuliza Max, kwa nini unaoa? Wewe unajibu vipi?
Ibada hiyo.
Asante sana. Yule sasa unamwona mfanyaji ibada. Ndoa ni nusu ya dini kwenye Uislamu. Mtu akioa amefikisha nusu ya dini. Anatafuta vitu vingine kukamilisha dini. Sasa yule dini atake akioa atakuwa kafanya nusu ya dini, hawezi kuoa.
Na hiyo nusu ya dini itampa madhara naona.
Itampa madhara kwa sababu kashafikisha nusu ya dini, atakiwa akamilishe dini kamili. Na yeye lengo lake kuitangazia jamii kumwasi Mungu.
Okay.
Anaoaje sasa katika jambo la kisheria? Wasipeni shida hawa Max. Hawa watu wapo katika kwa sababu ya kumtumikia shetani, sio kumtumikia Mungu. Wanamtumikia shetani, ndio maana hawana shida na dini kabisa. Ukiangalia hata matendo yao wenyewe, wanabadilisha wanawake kama vile chupi vile, au wanabadilisha wanawake vile kama mtu anavaa nguo vile.
Mm.
Leo katembea na huyu, akishatembea na huyu anamtafuta mwingine, vyombo vya habari vije viseme mtu fulani kafanya kile, ndo anachokitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata hiyo mpango wao kusema kwamba kaachana na mwanamke wake, mpango si unaona sasa hivi mnaona vyombo vya habari vinavyoshabikia kaachana, kaachana, jina lake linafanyaje?
Mm. Mm.
Umaarufu yani unazidi, anatajwa tajwa tu, anatajwa tajwa tu, anatajwa tajwa tu. Sasa akioa atamtaja nani? Sasa atatajwa siku ya harusi yake tu ya kuoa, akimalizika hapo mchezo umeisha. Na ndio maana wasanii wengi unakuta wanaoa mara wanaacha wake zao. Kwa nini? Wanaona si umaarufu unapungua, nataka leo katoka na huyu, leo katoka na huyu, leo katoka na huyu, leo katoka na huyu. Wanataka kila siku wanatoka na wanawake ili mradi waendelee kutajwa na maasi yao yaendelee. Ndoa ngumu kwenye Uislamu, ndoa ibada kubwa, sikwambie mtu. Kwa sababu ndoa kwanza unaondoa matamanio yako ya kimwili.
Kwamba utayapeleka kwa mke wako tu.
Asante sana. Sehemu ya halali utakayopeleka kwa mke wako, sehemu ya halali. Hasa yule apate wanawake,
Anapata.
kila siku anabadilisha tu, leo huyu leo huyu, si adaike na rangi utamwacha sukari bwana, lakini anahangaika huku huku huku. Lakini kwanza ndoa yenyewe inakukataza kwenda kuzini nje. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokitaka nje kwa mkeo kipo.
Mm.
Umeelewa?
Ni kile kile.
Kile kile kiko wapi? Kile kile kipo kwa mkeo. Lakini cha pili, ndoa yenyewe sasa ni kutengeneza udugu na kutafuta watoto.
Okay.
Hawa wasanii wengi wakubwa watoto wao wote nje ya ndoa. Utasikia mtu kazini na mwanamke kapata mtoto.
Mm.
Kisheria sio mtoto wako yule.
Kisheria.
Ya dini sio mtoto wako, mtoto wa mwanamke.
Anakuwa mtoto wa mwanamke.
Kwa nini unajua?
Sio mwanao, anakuwa mtoto wa mwanamke.
Anakuwa mtoto wa mwanamke. Kwa nini unajua?
Kwa nini? Eh.
Ili we yule awe mtoto wako uhalalishiwe kihalali.
Mm. Mm.
Umemuingilia kihalali, umefunga ndoa, ndo unachozaa kinakuwa cha kwako.
Mm.
Sasa wewe yule hujahalalishiwa umeenda, sasa wewe yule hujahalalishiwa umeenda umezaa naye.
Mm.
Mfano hivi, ndege anapokuja katika shamba lako Max akanya tunda ya papai, mpapai ukaota, mpapai unakuwa nani?
Ndege?
Kaja kwenye shamba lako kanya tunda ya papai, afu mpapai ukaota, ule mpapai wa nani?
Mm. Mm. Sio wangu.
Sio wako.
Wa ndege.
Ndege unaweza kumpa mpapai, lakini pale kwenye mwenye shamba nani?
Huwezi. Mimi.
Kwa hiyo mpapai wa nani unakuwa?
Wa kwangu.
Sasa unakuwaje wa kwako kwa hiyo hujaupanda?
Eh?
Kwa si yupo aliyepanda?
Si shamba langu?
Asante sana. Na wewe mwanamke yule hujahalalishiwa
Ah, kwa hiyo anakuwa ni shamba lake.
shamba lake.
Aya. Bwana, kwa sijajua bwana. Kwa sababu mwenye shamba ndio mwenye mali.
No mwenye mali, wewe kama ndege tu umeenda kuweka tunda sehemu ambayo sio ya kwako.
Kwa hiyo yule ndo mwenye shamba lake. Sasa kidini ndo inakuwa hivyo, yule ndo mwenye shamba lake.
Sio aliyeweka mbegu.
Kwa sababu mbegu umekuja kupanda katika shamba ambalo sio la kwako. Ili liwe la kwako sharti yule ufanyeje? Umuoe.
Umoe, ulimiliki.
Ulimi, asante sana, ulimiliki ndo linakuwa la kwako. Wewe usiadaike na watoto hao. Hawa watoto hawapo duniani kwa ajili ya kufanya jambo la kheri, wapo duniani kwa ajili ya kufanya jambo la maasi. Na ndio maana kila wanavyoambiwa hawaambiliki. Mungu kashapiga mihuri katika nafsi zao wale. Yaani wale Mungu katia muhuri kabisa. Na ndio maana wale mwambie utakavyowaambia wale watoto hawezi kukusikiliza hata siku moja.
Mm.
Kwanza wanakuona wewe fala tu, una hela tu wewe. Shida yako hela tu wewe, una hela utaniambia nini?
Mm.
Yeye anahisi hela ndio maisha. Anahisi kufanya vile ndio maisha, ustaa ndio maisha. Kuna kaburi uko, waambie kabisa. Mimi nawahusia tu warudi kwa Mungu. Vile vitu wanavyofanya kama kina Harmonize, kina Diamond, hawafanyi vitu sawa.
Mm. Na kama kuoa aoe.
Kuoa oe, sheria inasema kuoa.
Maana Diamond naye anatupiga danadana, mara sema toa mwezi wa 10, mwezi wa ngapi?
Aoe. Alafu unatuambia sisi si natuhusu nini?
Danadana tu.
Yaani ndio jingine la kuambia, kwani sisi tukijua Harmonize kaoa ndio inatusaidia nini? Sisi tunaandika thawabu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lile yeye na Mungu wake. Sasa ukiona mpaka anakutangazeni nimeacha na wasikufana, nataka umaarufu tu uendelee.
Okay.
Nataka umaarufu tu uendelee, kwa sababu ile ni ibada baina wewe na Mola wako. Swala la ndoa, unajua Bwana Mungu fundi. Unajua zinaa ilivyo.
Mm.
Unazini na mwanamke, kuzini kule kule, lakini unaambiwa dhambi.
Mm.
Ila ukioa sio nini?
Sio dhambi.
Muona Mungu alivyokuwa fundi. Kitendo kile kile huku kinabadilika kinakuwa dhambi, huku kinakuwa sio nini?
Mm.
Sio dhambi.
Sio dhambi. Huko ni halali.
Huku ni halali. Kwa nini? Kwa sababu umefata taratibu ambazo Mungu anataka na wale wazee wamekukabidhi mtoto wao kwa sheria ya Mungu anavyotaka, ni halali kwako.
Mm.
Lakini ukienda ukizini umeiba, na ukipata mtoto, mtoto wa mwenye shamba wewe hakuhusu. Hata kama utajinasibu mtoto wako, hilo alikuhusu.
Ile la mtoto hilo bwana.
Umelipenda sana. Hiyo ni sheria, ni sheria.
Kwamba mtoto wa mwenye shamba
Ndio mwenye shamba, wewe hujamiliki shamba, umeenda kupanda mbegu katika shamba sio la kwako. Kwa hiyo mwenye shamba ndio anatakiwa achukue mtoto wake, wewe haikuhusu kwa sababu yule sio miliki yako.
kama wamefunga ndoa alafu akapata mtoto wakatalakiana, inakuwaje hapo?
Mtoto wa kwako, mtoto wa kwako kabisa.
Mtoto wa kwako kwa sababu ishatokea
Ehe, kwa sababu si wakati unalima lile shamba, si usha shamba la kwako. Wakati unamiliki ndio umepata yule mtoto katika shamba lako kabisa.
lako.
Kwa hiyo pale sheria inakuruhusu shamba la kwako na mtoto wa kwako, hakuna shida.
Okay. Kwa hiyo Diamond pale wale watoto wake sio wake wale ako,
Alioa, alioa. Kwa Mungu hawajulikani hao.
kwa sababu mwenye shamba ndio maana wanakaa Sauzi.
Ha?
Ndio maana wanakaa kule kule kwao.
Wanajua dini sasa shida yenyewe? Yaani hao wenyewe unaowaambia hivyo wanajua dini inasema hivyo? Au wao ndo wamejionea tu maisha yao duniani, mazali wanakula wanafanyaje ndo vile. Lakini kama wanajua dini hasa, wanajua dini hasa, sio watoto wake wale, watoto wa mwenye shamba.
Mm. Okay.
Kisheria ya Kiislamu sio watoto wako, watoto wa mwenye shamba, kwa sababu wewe umeenda kupanda mbegu katika shamba lisilokuhusu, sio lako.
Mwenye shamba sio lako, sio lako,
Sawa sawa, umevamia.
umevamia.
Sawa sawa, Max, una kiwanja, mimi nikaja kujenga nyumba. Kiwanja cha nani?
Umevamia changu,
Sasa hiyo mimi nyumba inakuwaje changu wakati kiwanja cha kwako?
umevamia.
Kwa hiyo mimi nimevamia. Kwa hiyo Diamond, Harmonize wamevamia.
Mpenzi mtazamaji, naomba comment hapo chini ya video hii tupate kidini.
Lakini kidini tunazungumza kidini, sio kidunia.
Kidini.
Kidini kwa sheria za Mungu anavyotaka kidini, kwamba wewe umekwenda kupanda mbegu katika shamba lisilokuhusu.
Okay.
Kwa maana hiyo kile ulichokizalisha kule hujazalisha shambani kwako, umezalisha katika shamba la mtu mwingine.
Mm.
Sawa sawa na ndege aliyekuja shambana kwako akanya mbegu ya papai, mpapai ukaota.
Oh. Mm. Mm.
Ndege yule hatusemi mpapai yule wa ndege, japo kaupanda, kwa sababu ndege kaja kupanda mpapai katika sehemu isiyomuhusu.
Mm. Mm. Kwa maana hilo mpapai ni wa mwenye shamba.
Shamba japo hajaupanda.
Na utajiuliza huu mpapai umetoka wapi? Kumbe ndege amekusaidia.
Aha, utajua mwenyewe sasa ndege kasaidia kupanda. Na ndo sawasawa na mwanamke ambaye hujamuoa, Ukienda kumpa mimba akazaa, ile mtoto anakuwa wa mwanamke kisheria, kwa sababu wewe umeenda kuweka mbegu sehemu sio yako.
Eh. Mm. Yako. Kidini lakini.
Kidini hiyo, mimi sisemi kidunia, nasema kidini.
Kidini.
Kwa Mungu hiyo nakusudia.
Oh, ah, kwa Mungu.
Duniani utajua mwenyewe, si unabeba midhambi yako mwenyewe.
Eh.
Na duniani kama kweli wewe ndio umesababisha vile, unatakiwa umhudumie yule mtoto. Sijui umeelewa?
Mm. Eh, kidunia.
Usimwache yule.
Kidunia hiyo.
Utatufanyisha tuwe na watoto wa mtaani wengi hapo kwa sababu wewe ndio umesababisha yale madhara yale.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa yule sasa wewe umuhudumie mpaka maisha yake.
Mm.
Lakini kwa dini sio wa kwako. Tena kisheria ingine inasema kama vile tuseme kama vile Diamond na yule mwanamke wa South Africa, nani yule?
Nani Zai?
Zai yule. So amepata mtoto wa kike.
Mm. Mm.
Diamond anaweza kwenda kuoa yule mtoto.
Eh?
Ah, we bwana anaoa.
Umesema? Ah, bwana
Kisheria ya dini anaoa.
Ah, yaani anakaa naye kabisa.
Kabisa, unaoa kisheria ya dini.
Kama mke na mume.
Kama mke wewe unakaa naye kwa sababu sio halali yako yule, wewe mwanao umempata wapi? Kwani wewe ulihalalishiwa yule?
Eh.
Unaoa kwa sababu wewe kwanza wewe ndo umevuruga kwanza, kwa sababu umeenda kumzalisha mtu hujafanya uhalali.
Walai.
Kwa hiyo yule mtoto yeye akuhusu yule.
Okay.
Sheria inasema kama yule mamake hujamuoa, huyu unaruhusiwa kumuoa.
Mm. Eh, I say. Dini na mambo mazito
Makubwa sana tena, watu wangefuatilia dini wangeishi kwa raha sana, sababu dini kuna vitu inakukataza huwezi kuvifanya na vinakupa faida ndani yake vikubwa sana.
na vinakupa faida.
Dini iliangalia mbali sana, haitaki mchezo wa kuleta watoto wa mitaani bila kuoa. Kwa hiyo ilikukataza wewe kufanya zinaa.
Mm.
Sasa inakulazimisha ili upate mtoto awe mtoto wako sharti uoe ili upate mtoto wa halali.
Okay.
Umeona dini ilivyo?
Okay.
Inakukataza jambo wewe Max, leo ukienda kuzini na mwanamke ukapata mtoto, dini inakwambia yule sio mwanao, ili upate uchungu umuoe yule mwanamke upate mtoto wako awe mwanao.
Mm. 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 Umiliki shamba lako kihalali.
Asante sana, umiliki shamba lako.
Sheikh Shafi bwana. Sheikh Shafi, ndio maana watu wanakupenda bwana.
Mimi na madini.
Eh?
Madini hapo. Hapo we Max njoo ule madini tu.
Ah, madini unatoa wapi?
Hiki kichwa bwana hatari. Hiki kichwa hatari, madini yapo.
Nikiangalia comment zako watu wanasema kwamba da, nimekukubali sana, sijawahi jutia kukufahamu.
Asante sana. Na mimi sijawahi kujutia washabiki wangu, siwaangushi.
Shabiki huyo anasema sijawahi jutia kukufahamu.
Siwaangushi. Isipokuwa wale wanaotaka zinaa ndo wataona nimekosea. Lakini wale wanaotaka dini ya Mungu na sheria ya Mungu tuishi kama Mungu anavyotaka, kama wao Mungu alivyowaumba katika dunia.
Umekosea. Mm. Mm.
Kawaumba katika dunia kama walivyotaka Mungu kuwaleta katika dunia. Wale ambao wanasema Mungu ndo kaeka sheria hiyo lazima watapiga okay, kweli kabisa. Mungu alikuwa anakataza watoto wa mtaani wasiye wengi, akakulazimisha wewe Max, ili upate mtoto sharti uoe. Mazali umejifanyia mjanja, huyu mtu hujaoa umempiga mimba, huyo sio mwanao.
Sio mwanao. Cha msingi ufuate dini.
Fata dini, oa, afu tutasema sasa yule mtoto wako.
Hii inasaidia kupunguza wale watoto mtaani.
Sana inapunguza sana, kwa sababu wewe una shida na mtoto.
Mm.
Mungu anasema wewe umefanya zinaa, yule sio mwanao.
Okay.
Ili upate mtoto halali, kama unamwogopa Mungu sharti utafanyaje?
Utaoa.
Utaoa. Utasema sasa huyu mwanangu wa halali nimempata. Kaka wewe kama ndege tu, na unafurahi wewe kama ndege, umepanda mpapai katika shamba la mtu, na mpapai unakuwa mwenye shamba japo hajaupanda, umeupanda wewe.
Naona furahi.
Shika maneno hayo.
Hiyo bwana nimeipenda bwana.
Asante sana, asante sana.
Eh, bwana tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru, karibuni sana, muda wote njoo mle madini hapa inshallah.
Okay, kweli hapa ni shamba la madini.
Basi saa muda wote karibu ule madini hapa.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na Sheikh Shafii, au sio bwana? Amezungumza mambo mengi, amezungumza vitu vya msingi na amezungumza vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuata. Huenda kitaokoa. Huwezi jua hiki ambacho ulikuwa unakifanya kingekusababishia tatizo gani, lakini ukifuata tu mambo yatakuwa bulbul. Yes, tupo na Sheikh Shafii.
Asante sana.
Blaza, umechoka?
Mungu aliweka juzuu 30, akaweka sura 114, kwa sababu sura 114
Kila sura ikawakilisha bismillahi moja. Kwa kuwa sura zipo 114, automatically bismillahi nazo zitakuwa 114. Lakini surati Tauba mbona haina bismillahi? Lakini Mungu alishajua kuna watu wataoji zitatimiaje bismillahi 114 katika surati Namli. Mungu akaeka bismillahi mbili, moja inaanza mwanzo wa sura na moja ipo katika aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis. Barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.